Wakaingia wale wa Bani Israel katika ardhi hii. Walipokuwa washasalia pale, walipata taarifa za mfalme anaitwa Jaluti huko, mfalme dhalim, akiingia kwenye mji, jaala ahlaha a'izzata adhilla, watu wa mji ambao wana nguvu anawafanya ni wadhalilifu. Wakamfuata mtume wao anaitwa Samuel, na baada ya muda walimuua mtume huyu, wakamwambia ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, tuletee sisi mfalme wa kupambana. Na kweli akawaletea mfalme. Walionyesha dalili ya kumkataa mfalme yule, lakini zikapita alamat ambazo ziliwakubalisha kuwa huyu ni mfalme wa kwetu. Wakamkubali kuwa kama ni mfalme, wakaenda naye kupigana na Jalut, wakampiga Jalut. Allah anasema fahazamuhum biidhnillah wa qatala Daud Jalut. Daud alimuua huyu Jalut, na Daud huyu kumbe alikuwa katika mujtamaa, alikuwa na risala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema tukampa ufalme, tukampa na hikma huyu Daud. Baada ya kumuua mfalme dhalim anaitwa Jalut katika ardhi ile ya Filastini. Watukufu Islam, Nabiyullahi Daudi kwa sababu ya ufalme aliyopewa na Taluti, kama alivyomwahidi Taluti kwamba ukiweza kumwangusha na kuuangusha ufalme wa Jalut na kumpoteza Jalut, basi Daudi nakuahidi nitakuwezesha binti yangu na nusu ya ufalme nitakupa. Kwa hiyo Daudi alipolihakikisha lile alilomwahidi mfalme wake Talut, alimuua Jalut na kuhakikisha mfalme alimpa ufalme wake nusu yake na akampa binti yake. Kwa hiyo binti huyu akamzaa kijana anaitwa Nabiyullah Suleiman. Sasa Nabiyullah Suleimani, mtume anatuambia, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabiyullah Suleiman ndiye aliyeijenga ile Masjid al-Aqsa pale Jerusalem au Palestine. Yeye ndiye aliyeutengeneza ule Masjid al-Aqsa. Sasa yeye Nabiyullah Suleiman, mtume anasema falamma faragha Suleiman bin Daud, alipomaliza Suleiman ibn Daud binai Masjid al-Aqsa, kutengeneza ule Masjid al-Aqsa, aliinua mikono yake. Kwa hiyo na Suleiman ni mbani Israil, ni mtume kutoka kwa wana wa Bani Israil, wa Israel. Kwa hiyo Nabii Suleiman aliinua mikono yake akamwomba Allah, alimuomba Mwenyezi Mungu hukman yudafi'uhu hukmahu, alimuomba Mwenyezi Mungu hikma, alimuomba Mwenyezi Mungu mulkan la yanbaghi li ahad, ufalme ambaye hakuna yeyote katika viumbe atapewa ufalme huo. Akamwomba Mwenyezi Mungu alla yati hadha almasjid ahad, asije yeyote katika msikiti huu niliyoujenga kwa mikono yangu, na makusudio ya kuja kwake yeye hapa ni kwa ajili ya kusali, illa kharaja mukaffiran bidhunubihi, isipokuwa akitoka katika msikiti huu awe amesamehewa dhambi zake, kayaumi waladatu ummu, kama vile siku ambayo kazaliwa kutoka kwa mama yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hayo mawili aliyoyaomba Suleimani Allah subhanahu wa ta'ala alimpa, lakini mimi la tatu ndio ninalomuomba Allah subhanahu wa ta'ala anipe. Mwenye kuendea Masjid al-Aqsa akasali pale, hakukusudia lengine, na akatoka katika ardhi ile, katika masjidi ile, Mwenyezi Mungu amemsamehe dhambi zake zote. Na Mtume anasema as-salatu fi Masjid al-Aqsa, kusali katika masjidi ya Jerusalem, kusali katika msikiti ule, bi khamsami'a sala, ni sawa na kuwa unalipwa thawabu 500 kwa kuswali msikiti ule. Na ukisali katika ardhi ya Madina unalipwa 1000 jaza yake, na ukisali pale Makka unalipwa 100,000 katika thawabu. Na Mtume anasema la tushaddu rijalu rihal, hakusudii mtu yeyote safari fil masajid, katika hii misikiti, isipokuwa safari yake ni kwa ajili ya kwenda kwa kusali au kufanya ibada. Masjid al-Aqsa, Masjid al-Haram na masjidi hadha. Mtume alisema masjidi hadha, yani msikiti wangu huu Madina, isipokuwa mtu huyu safari yake itasibu kwa kuandikiwa kheri zote amezipata. La tushaddu rihal arrijalu fi lmasajid, haikusudiwi safari mtu kwenda sehemu kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya Allah, isipokuwa mtu huyu atafutiwa kila lile lililokuwa katika nafsi yake katika mabaya na maovu. Mtume anasema masjidi hadha wa masjidi al-haram wa masjidi al-aqsa na masjidi al-aqsa, misikiti hii mitatu.
Kheri yako inakuwa ni kubwa kwa kuiendea misikiti hii mitatu. Na alikuja Abu Dharri ibn al-Ghifari au Abu Dharr al-Ghifari, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam an awwali masjidin wudi'a fil ardi, alimuuliza kuhusiana na msikiti wa kwanza kutengenezwa ardhini au kuwekwa ardhini, na Mtume akamsomea aya za Quran, inna awwala baitan wudi'a fi nnas lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lilalamin. Inna awwala baiti, hakika msikiti wa mwanzo kuumbwa au msikiti wa mwanzo kujengwa, lalladhi bibakkata mubarak, ni ule ambao una baraka nyingi uliokuwepo Bakka. Bakka ni Makka. Katika Qur'ani haikutumika lugha ya Makka, imetumika lugha ya Bakka. Kwa hiyo kumbe Makka zamani ilikuwa haijulikani kwa jina la Makka. Makka zamani ilikuwa inajulikana kwa jina la Bakka, kama ilivyokuja katika Qur'ani, lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lilalamin. Kwa hiyo mtu akikuuliza kabla ya Makka kuitwa Makka ulikuwa ukiitwaje au ardhi ile ikiitwaje, basi utamwambia Bakka, ardhi hii ikiitwa. Kwa hiyo Mtume akamwambia Masjidul Haram, msikiti wa mwanzo kujengwa katika ardhi ni huu Masjidul Haram, halafu baadaha Masjidul Aqsa, kisha baada yake ni Masjidul Aqsa. Abu Dharr akauliza kam kana bainahuma, hivi baina yake ni na kujengwa kwa Masjidil Aqsa na Masjidil Haram ni kuna muda gani? Akamwambia 40 sanawat, ni takriban miaka 40 kutoka kujengwa Masjidil Haram mpaka kuja kujengwa kwake Masjidil Aqsa ni takriban miaka 40 iliyokatika katikati yake. Hivyo hii ilikuwa ni adhama kubwa watukufu wa Islam, yenye kuashiria ya kwamba pale katika ardhi ya Filistini kuna adhama ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwa jamhuri ya Waislamu. Kwa hiyo Muislamu yoyote anapaswa kuonyesha walau biaqali ni jitihad, walau ile ijtihadi ya uchache, kuonyesha kuwa anaungana na wale wa Palestine katika kutetea mji ule ubakie kuwa ni daulatul Islamia na isiingie katika mikono ya wana Israel, ambao wana wa Israel wana makubaliano ya kutaka kuhawilisha msikiti ule kufanya kuwa sio katika nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nguvu wanazozitumia kutoka kwa Marekani na nchi nyingine ambazo zina nguvu kubwa kwa malengo ya kumpiga vita hii ardhi ya Palestine. Na Palestine imegawika katika sehemu kuu tatu. Kuna sehemu ile ya Masjid al-Aqsa, kuna sehemu ya Hamas na kuna sehemu ya hawa Bani Israel ambao wao wametake large part ya ile ardhi ya Palestine. Na hawa walikuwa ni wakimbizi, walienda kuishi katika ardhi ya German baada ya kubakia katika ardhi ya Ujerumani na kufukuzwa na Adolf Hitler, wakakimbia wakaja wakafikia katika hii ardhi, na tena walikuja wakaomba tu msaada wa kubakia katika ardhi ya Palestine kwa kuwa waliishi pale na waliondoka pale kuelekea Ujerumani, na Ujerumani huko wakamkuta Adolf Hitler, na Hitler alikuwa na mamake, na mamake alitibiwa na Bani Israel. Bani Israeli walipokuwa wanamtibu mamake Adolf Hitler, ikawa ni sababu ya mama wa Adolf Hitler kufariki. Adolf Hitler akapatwa na ghadhab, ikabidi awapige vita hawa Bani Israel, hivyo wakakimbia Ujerumani. Bani Israel wakaja zao katika ardhi ya Palestine, na wakawaomba ujirani, wakawaomba makazi wana wa Palestine. Wana wa Palestine wakawakubalia. Bani Israel wakateka nafasi. Siku ya pili asubuhi wanakuja kuamka, wanasema tunataka tushare mji baina yetu sisi na nyinyi, na ndipo hapo ikatahawal nafsi zao, na wakaja na maneno ghali kabisa, wanasema la a'da yadum wala asdiqa yadum walakin yadum maslaha. Hakuna urafiki unadumu, hakuna uadui unadumu, lakini chenye kudumu ni maslahi yetu sisi. Tunaitaka ardhi ya Palestine yote. Hawa ni wana wa Bani Israeli, wale wanaompiga vita. Na Hamas ameandaa bomu lake kubwa ambalo kaliagiza, bomu hilo linaitwa Tufan, na kiongozi wa Hamas anaitwa Abu Ubaida, kama alivyokuwa kiongozi Abu Ubaida Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah, ambaye alikuwa ni kiongozi amiri jeshi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Hamas, hawa vijana wa Palestine wametengeneza bomu kubwa linaloitwa Tufan, wakiliakisi katika ardhi ya Bani Israel. Lakini sheikhu mkubwa wa ardhi ile ya Palestine alikataza, alijua tutaua waliokuwa hawana hatia kama kina mama, watoto, wajane na watu wengine waliokuwa dhuafaul qaum.
Kwa hiyo tufani ile, bomu lile wamelieka likiwa mutawajihan ila Israel, limeelekea Israel. Someni katika makala mtakutana nazo hizi habari zao. Na Hamas hili ni kundi katika Wafalastini limejimegua kwenda kujiweka kule Gaza ili makusudi wapate kuhamasisha watu, na ndio maana wakaitwa Hamas. Hamas manake hamasa, hamasa, kutia hamasa kundi la Waislamu watakaloweza kupigana kwa sababu ya aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, udhina lilladhina yuqatiluna biannahum dhulimu, wameadhiniwa, wamepewa ruhusa ya kupambana hawa kwa sababu ya kuwa wanadhulumiwa. Wa inna Allaha ala nusrihim laqadir, na Mwenyezi Mungu juu ya nusra yao ni muweza. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alipeleka kuwa kubwa katika ardhi ya Filistini wa Bani Israil, walipomzuilia maji, walipomzuilia umeme, walipomzuilia na social media, Mwenyezi Mungu usiku wake aliteremsha mvua pale Filistini. Ukisoma makala hizi utazikuta zote, habari zote, zungukeni katika habari zao. Kwa hiyo hawa wana wa Bani Israil, hawa watu wa Palestine wakaitambua aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah, wanataka kututoa kwenye mji wetu, kwenye majumba yetu, kwa sababu tu tunainua kalimatu tauhid la ilaha illa Allah, tunasema rabbuna Allah. Basi wao wakasimama katika ile kauli ya Allah, alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kwa hiyo kinachotokea, wale wana wa Bani Israil wanawapiga wasiokuwa na hatia, hivyo watoto, wajane, wanawake wanakuwa katika mihnatun adhima la tatahaddath, mihna kubwa ambayo haisimliki, kila leo wakilia. Mpaka juzi natizama katika social media nakutana na kijana anasema wametutoa kwenye nyumba zetu. Mimi siumii kwa sababu ya kututoa kwenye nyumba zetu, wanatuua kwa sababu tunasema la ilaha illa Allah. Wachukue mali zetu, wachukue kila kitu chetu, lakini sio kututoa roho zetu. Waache tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ataktuluna rajulan man yaqulu rabbi Allah. Kijana wa damu tasilu min baina ainai, mpaka chozi linamtoka katika macho yake. Lakini tunamwambia kijana huyu na famili yake kuwa Mtume alimwambia Suhaib Rumi ya kwamba siku ile Suhaib anatoka kutoka Makka kuelekea zake katika ardhi ya Madina, akakamatwa na Makuraishi wa Makka, wakamwambia ataitana saalukan haqira wa kathru malika indana wa turidu an takhruja bimalika wa nafsika wallahi inna dhalika la yakun. Wewe Suhaib umekuja, huna mali, huna lolote, leo unataka kuondoka Makka na mali yako na wewe mwenyewe, hilo haliwi. Suhaib Rumi akawaambia, araaitum in ja'altu lakum mali atakhlawna sabili, mnaonaje nikikuachieni mali yangu mtanacha nende? Wakamwambia naam, ndiyo tutakuacha uende. Hapo alichokifanya Suhaib Rumi, akazichukua mali zake akawaambia, chukueni mali yangu yote hii, laqad ja'altu lakum mali kulli. Mtume alipokuja kusikia habari za Suhaib akasema rabiha Suhaiban, rabiha Suhaiban, rabiha Suhaiban, amefaulu Suhaib, amefaulu Suhaib, amefaulu Suhaib. Na ikiwa wao wamestaqarrat katika kalimatu tauhid la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, basi na wao watakuwa wamefikiwa na lile neno lililosema Mtume kumwambia Suhaib, rabiha Suhaiban, nao itakuwa wameingia katika ufaulu wa hali ya juu, kwa sababu Allah alishatoa idhni, piganeni nao ikiwa wao wanapigana. Waqatiluhum hatta liyashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, wapigeni mpaka waliinue kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Wakumbuke Bani Israil na nyoyo zao walizokuwa nazo, na hawa Filistini wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu katoa oda na notification ghali katika Qur'ani, wa inna Allaha yaqulu alhaq wa huwa yahdi sabil, na Mungu anasema kweli na anaongoza njia. Wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard wa nuriya wa naj'alahum a'imma wa naj'alahum alwarithin. Wao wanadhoofishwa Filistini na Bani Israil kwa izza wanazozipata kutoka kwa Magharibi. Hakika Mungu atawatia nguvu Bani Filistini ili kuweza kuonyesha ijtihad qawia ya kuonyesha kuwa nyinyi Bani Israil ni watu dhaifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.